Na mtazamaji, tukiachana na masaibu anamzunguka Miguna, walimu watano wa shule ya msingi ya wavulana ya St. Augustine Mukumu hii leo wamefikishwa katika mahakama ya Kakamega kujibu mashtaka ya kumpiga na kumjeruhi mwanafunzi mmoja kwenye sehemu nyeti. Walimu hao Adelaide Majoni, Vincent Kadesia, Agdesian Lubembe na Victor Adove na vilevile Agley Lungato walitiwa mbaroni kwa madai ya kumpiga mwanafunzi huyo mnamo tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka huu kinyume na sheria baada ya kumfumania akiwa na simu shuleni.
Jumatatu asubuhi katika mahakama ya Kakamega mbele ya hakimu Nolin Ake, walimu hawa watano wa shule ya msingi ya St. Augustine Mukumu walishuka kizimbani. Mashtaka waliofunguliwa ni ya kumpiga na kumjeruhi mwanafunzi mmoja kwenye sehemu nyeti. Walimu hawa Adelaide Majoni, Vincent Kadasia, Argedius Lubembe, Victor Andove na Igley Lungatso wakakanusha mashtaka hayo.
The accused persons be hereby admitted to bond of 200,000 with one surety of a similar amount or a cash bail of 100,000.
Baada ya kuwaachilia huru kwa dhamana, hakimu Nolin Ake vilevile amewaonya walimu hao dhidi ya kutangamana na mwathiriwa pamoja na mashahidi.
The accused persons are hereby warned from interfering with the complainant and witnesses in any way. In breach, the bond terms will stand automatically cancelled.
Kisha onyo likatolewa kwa usimamizi wa shule hiyo.
The head teacher, St. Augustine Mukumu Boys Primary School, to ensure that the accused persons do not teach classes where the complainant or witnesses are. They should be assigned in other classes, and also the head teacher to ensure that none of the witnesses are interfered with within the school.
My plea as a citizen of this country is that let us keep our children in learning institutions away from harm. Let not any teacher harm any child put under their care.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 19 Disemba mwaka huu na kusikizwa tarehe 18 Agosti mwaka ujao. Kevin Ogutu, KTN News.
Tukisalia kwenye taarifa inayofungamana na masuala ya usalama.